Kama bado hujasubscribe na ukumbusha, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea uitwao mnamata. Kama unavyouona hapo pichani, huu ni mmea ambao unaitwa mnamata. Ni mmea ambao ukipita unakuwa na vitunda vyake, unakuwa vinakunasa kwenye nguo kama unavyoviona hivi, ndiyo vitunda vyake, na imani watu wengi mtakuwa mnaufahamu. Mmea huu unaitwa mnamata. Mnamata ipo ya aina nyingi, kuna minamata ya mti na kuna mnamata ambayo ya kutambaa chini. Kama huu ni mnamata wa kutambaa chini kama unavyouona katika hii video, na mtu yoyote ukimuuliza anaweza akakutajia. Ni vitunda vyake vinakuwa vinakunasa katika nguo. Huu una faida zake, una maajabu yake kitiba. Tupate faida kadhaa za mmea huu wa mnamata. Faida namba moja ya mmea huu wa mnamata ni limbwata kubwa sana la mapenzi, hususan kama unataka kumshika mke au mme kiganjani. Mfano, kama unataka kumshika mke au mme kiganjani, cha kufanya unatakiwa uyachume majani haya ya huu mmea unaitwa mnamata. Utayachuma majani hayo, utayaanika. Ukishaanika majani hayo yatakauka. Yakishakauka utayatwanga, utapata unga wake, na unga huo ndiyo ambao utautumia wewe katika hayo mambo yako kwa manuizo husika. Na jinsi ya kuutumia, utautumia kwa kumtilia mfano katika chakula kwa manuizo husika. Unabidi kwanza manuizo yaanze, alafu baada ya hapo ndio unakuwa unamtilia na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia unaweza ukamtilia kwenye kinywaji kwa manuizo husika, ila usitie nyingi sana mpaka ikaonekana kwa hali ambayo akashindwa kunywa. Kwa hiyo mtilie ni kidogo sana na itafanya kazi na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa manuizo husika. Manuizo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kama kuna mfano mwanamke au mwanaume ambaye anakuzingua zingua, haeleweki eleweki, unaweza ukamtilia hii hata katika chipsi unaweza ukatia na mambo yakawa fresh, endapo pale tu atakula na mambo yatatiki. Na pia huu ni mvuto wa mapenzi kwa wale pia wanaotaka kumrudisha mtu ambaye yupo mbali, labda mpenzi yupo mbali lakini unataka kumrudisha muwe kama zamani, unaweza ukatumia pasipo kumtilia kwenye kinywaji wala kwenye chakula. Cha kufanya ukishachuma tu majani yake hayo kama unavyoona umea unaotambaa tambaa chini, utachuma tu majani yake. Ukishachuma majani yake utayaanika, kishaanika yatakauka, utayatwanga. Ukishayatwanga sasa, ule unga wake utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Inategemea na mwili wako uko vipi, kama uko fresh au una nuksi mikosi, inaweza ikashika ndani ya hizo siku 7 na mambo yakawa mazuri zaidi. Manuizo utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Mnamata ni mvuto wa mapenzi, nami nakutumia mti wewe kwa lengo la kumrudisha fulani bin fulani. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo utalombokeza nia kama hizo bana, mambo yatakuwa mazuri. Huu huwa mara nyingi haucheleweshi, unajibu papo hapo, ila kipindi unatumia haupaswi kumpigia simu, yeye ndiyo atakutafuta, wewe hupaswi kumtafuta kabisa. Pia kama kuna mwanamume au mwanamke unamtaka lakini swaga yeye anakuwa haelewi, kila siku utachomwambia yeye bado anang'ang'ania misimamo yake ile ile, unaweza pia ukatumia hiyo kwa kumchoma kwa lengo la kumshawishi na atakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo katika masuala yote ya kimapenzi unaweza ukatumia dawa hii na mambo yakawa mazuri. Huu ni mnamata jamani wa kutembea chini, ambaye wa kutambaa kama unavyoona vitunda vyake hivyo ambavyo ukipita vinakuwa vinanasa kwenye nguo. Mtu yeyote ukimuuliza, na jinsi hapa video kama unavyoiona, na mambo yatakuwa vizuri na mtu atakutajia kwamba ndio hapa. Pia faida nyingine ya mmea huu wa mnamata ni mvuto wa biashara. Kama biashara yako inakuwa itoki au wateja wanakuja kwa kujivutavuta, basi cha kufanya unatakiwa utumie unga wa mmea huu wa mnamata. Cha kufanya unatakiwa majani yake hayo yachume, majani yake hayo, lakini kama vizuri zaidi, kama hivi vitunda vyake utavipata kwa wingi, basi tumia vitunda. Kama una uwezo hivi vitunda vyake ukavipata kwa wingi, basi tumia vitunda, usitumie majani. Lakini kama vitunda utakuwa vipati kwa wingi, basi tumia hata majani. Lakini vitunda ndo vinakuwa vinajibu zaidi papo hapo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuvipata hivi vitunda, basi vitafute kwa hali na mali, basi vitumie vitunda vyake hivyo kama utavipata. Kama utavikosa ndo tumia majani. Ya, na imani hapo mnishaeleweka. Lakini kama utavipata basi tumia vitunda. Ukishatumia vitunda, yani vinajibu hapo hapo. Ukivikosa ndo tumia majani. Na katika mvuto wa biashara unaweza tu ukavichuma vitunda vyake hivyo, ukavichuma vikawa vingi zaidi. Vikishakuwa vingi zaidi, basi wewe utatumia kuvianika. Ukishavianika vikikauka, utavisaga au utavitwanga, alafu utachunga, utapata ule unga wake. Ule unga wake ndio utatumia wewe kuchoma kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii, wewe mnamata ni mvuto wa biashara, nami nakutumia mtu wewe kwa lengo nahitaji katika kazi yangu ya kibiashara, wateja waje kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea, basi nami niweze kuzipata. Wateja wasikate, wao wanakuja muda wote. Basi ndo kama hivyo, kipindi hiko nalombokeza, basi huku unaachilia dawa hiyo mdogo mdogo, na mambo yatakuwa freshi kabisa. Kwa hiyo dawa hii mara nyingi ni ujibu papo hapo, na kuna watu ambao nishawahi kuielezea Facebook na waliwahi kuleta mirejesho, lakini nilielezea kwamba watumie vitunda vyake na watu walitumia na mambo yakawa safi. Lakini kuna wengine ule uwezekano sasa wa kuvipata vile vitunda inakuwa ni issue, kwa sababu inakuwa ni issue sana katika upataji. Lakini ukivuna majani kuna ule urahisi, lakini wewe mwenyewe utaangalia kati ya majani na vitunda vipi kuna urahisi. Kama vitunda unaviona vipo vingi, basi vuna vitunda, achana na majani, kwa sababu vitunda ndo vinakuwa na kasi zaidi. Yaani unavyoona unavyopita vinakuwa vinakunasanasa kwenye nguo, basi vile vile ukivitumia vile vile na wateja wanakuwa wanakuganda, yani wanakuwa wananasa kama vitunda vinavyokunasa kwenye nguo. Naam, utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Wateja watakuja tena makundi kwa makundi na watokata. Na kuhusu sehemu ya kuchoma, watu wanakuwa wanauliza kwamba nichomee wapi? Nichome nyumbani au paka katika sehemu ya biashara? Kuhusu katika kuchoma, hakuna sehemu maalumu. Unaweza ukachoma hata nyumbani, hata mapolini, popote tu pale wewe unaweza ukachoma. Kinachotakiwa pale ni manuizo. Kwa hiyo dawa inafuata manuizo. Biashara hata unafanya labda mbalimbali, lakini ukinani mambo yanakuwa yanatiki, yanakuwa mazuri zaidi zaidi. Iandae dawa hiyo na utaona mafanikio yake kwa 100%. Tafuta vitunda vyake mara nyingi, asilimia nyingi tafuta vitunda vyake. Hivi vitunda ndo vinakuwa vinashika papo kwa papo. Lakini sasa kama utaona upatikanaji wa vitunda kidogo kunakuwa ni mtihani, yani kuvikusanya mpaka kuwa nyingi ni mtihani, basi unaweza ukatumia hata hayo majani na Ukanuiza na mambo yakawa safi. Ya pia vile vile mnamata huo ni mvuto wa kupata kazi. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji masuala ya kupata kazi, wengine wana certificate zao, wana apply sehemu mbalimbali, lakini upatikanaji wa kazi inakuwa ni tatizo. Basi cha kufanya utavichuma tu hivyo vitunda vyake kwa wingi zaidi. Ukishavichuma vikiwa vingi, basi utatumia kuvianika, alafu utavitwanga. Ukishavitwanga ndiyo utatumia kwa lengo hilo la kupata kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi, na kazi utapata kwa muda mwafaka. Utafanya hivyo kwa kuchoma kwa muda wa siku 3 na mambo yatakuwa freshi. Utafanikiwa kwa 100% na utaleta mirejesho hapa. Na pia mnamata huo ni mvuto wa upendo kazini, kupendwa kazini. Kama mtu ambaye anahitaji upendo kazini, kuthaminiwa, kupandishwa cheo, basi vile vile unaweza ukatumia mvuto huo. Vitunda vyake tu hivyo utavikusanya, vitakuwa vingi, basi ndio utavitumia katika jambo lako. Utatumia kwa kuchoma kwa lengo la kupendwa kazini, kupandishwa cheo. Hapa sasa kinachotakiwa, unatakiwa uyapate majina ya bosi. Kama uyapata majina ya bosi ndio inakuwa freshi. Utachoma kwa kunuiza kwa kuanza kutaja majina yako, alafu utataja majina hayo bosi, na mambo yatakuwa freshi na mambo yatatiki kwa 100%. Masuala ya kusikilizwa, kukidhiwa haja, pia tumia mvuto huo huo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia na tupate faida ya majani yake kwa mara nyingine. Majani ya huu mmea unaitwao mnamata ni dawa ya mdudu wa kidole. Kwa wale wenye janga hilo la mdudu wa kidole, basi utayafikicha tu hayo majani yake, utayafikicha. Ukishayafikicha utachukua na kitambaa utaweka, utafungia katika mdudu wa kidole chenye huyo mdudu, alafu utamwagia na maji. Mambo yatakuwa mazuri. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo asubuhi pale ukishaoga utafungia, na jioni pale usiku baada ya kuoga utafungia. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa muda wa 100%. Pia majani hayo ya mnamata pia ni dawa mujarabu ya wale wenye tatizo la vidonda vya tumbo. Kuna wale ndugu zangu wanakuwa wenye tatizo la vidonda vya tumbo, basi cha kufanya unatakiwa uyatwange majani hayo, kisha uyakamue. Kisha kamua ndio utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo hilo linaweza likaondoka. Na kama tatizo hilo halijakomaa, vidonda bado vichanga vichanga, basi vinaweza vikaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukawa mzima kabisa. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii, na imani kuna kitu utakuwa umejifunza. Ila unaweza ukashare, ukalike, ukakomenti. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho basi watu waweze kukipata. Mimi nasema asanteni sana, nawatakia siku njema.